Hakuna ila ni Mungu mmoja so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Taja jina la mwanamke wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hazrati Khadija,
Hazrat Khadija radhiallahu anha. Taja jina la mwanaume wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Abubakari,
Hazrat Abubakari. Taja jina la mtoto wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Ali bin Abi Talib,
Hazrat Ali alikuwa na umri gani aliposilimu?
Miaka 10 tu.
Taja jina la mtumwa wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Zaidi Harisi radhiyallahu anhu,
Hazrat Zaid bin Haris radhiallahu anhu. Sawa. Taja jina la mfalme wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Najashi radhiyallahu anhu, mfalme wa Uhabeshi.
Taja jina la Mwajemi wa kwanza aliyesilimu.
Hazrati Salmani Farisi radhiyallahu anhu,
Dini tukufu ya Islam ilianzishwa lini?
Mwaka 610.
Ahadi ya Atfal kama unaikumbuka, pamoja na shahada tamka.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naahidi kwamba nitajiwekea tayari wakati wote kuitumikia dini tukufu ya Kiislamu, Ahmadiyya, taifa na nchi. Daima nitasema ukweli, sitamtusi yeyote. Nitajibidishia kutekeleza nasaha zote za Hazrati Mtume, za Hazrati Khalifatul Masih inshallah.
Eleza ahadi ya Khudam.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ninakiri kwamba nitajiweka tayari wakati wote kutumikia, kujitolea uhai, mali, wakati na heshima yangu kwa manufaa ya dini, jamii, taifa. Kadhalika takuwa tayari kutoa kila dhabihu kwa kudumisha ukhalifa wa Uhamadia. Nitafahamu kuwa yani lazimu kushikamana na uamuzi mwema atakaofanya khalifa mtukufu inshallah.
Tunaingia katika mlango unaofuata, vitabu vya Mwenyezi Mungu na malaika wake
Torati ni kitabu cha Allah kilichoteremka juu ya Hazrati Musa.
alayhi salatu wassalam. Mayahudi wanafuata kitabu gani?
Torati Agano la Kale.
Wakristo wanafuata kitabu gani?
Torati Agano la Kale, Injili Agano la Jipya.
Neno Injili maana yake nini kilugha?
Habari njema.
Nani aliyepata Injili?
Hazrati Isa anayeitwa Yesu Kristo.
Quran tukufu ni nini?
Qur'an tukufu ni kitabu cha Allah kilichohifadhiwa neno kwa neno.
Quran tukufu ililetwa na nani?
Mwenyezi Mungu amekiteremsha juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ufunuo au wahi ni nini?
Ujumbe wa Mwenyezi Mungu unaoitwa ufunuo au wahi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini alikuwa anapopata ufunuo wa Qurani?
Alikuwa anamuita mfuasi wake yeyote anayeweza kuandika na aliyekuwa anaandika mbele yake.
Alikuwa anamuita mfuasi wake yeyote anayeweza kuandika, na alikuwa anaandikisha mbele yake. Yaani wakati ule sio kila mtu anaweza kuandika. Kwa hiyo watu walikuwa wachache. Kwa hiyo alikuwa anatafutwa ambaye anajua kuandika na kusoma. Je, Mayahudi na Wakristo wanaamini Qur'ani?
Hapana,
Je, Taurati au Injili vimehifadhiwa kama vilivyoteremka?
hapana.
Bali wafuasi wa hivi vitabu waliandika sawa na kumbukumbu zao baadaye.
Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Waislamu wanaamini mafundisho ya Injili na Torati yanayoendana na Qur'ani tukufu.
Quran iliteremkaje?
Qur'ani iliteremka kidogo kidogo, mara aya moja, mbili au tatu, na kuna wakati aya 5 au sura kamili.
Ni nini maana ya Qurani?
Kitabu kisomwacho sana.
Idadi ya juzu za Qurani ni ngapi?
30.
Idadi ya sura, yani milango za Qurani ni ngapi?
114.
Idadi ya fungu za Qurani ni ngapi?
558.
Idadi ya aya za Qurani ni ngapi?
6348 tukihesabu pamoja na bismillahi katika kila sura.
Sura gani haikuanza kwa bismillahi?
Sura Toba.
Kwa nini sura Toba haikuanzishwa na bismillahi?
Kwa sababu sura Toba ni sehemu ya sura Anfal iliyotangulia.
Taja jina la sura ndefu ya Quran tukufu.
Sura Al-Baqara.
Sura Al-Baqara ina mafungu mangapi?
40.
Taja jina la sura fupi ya Quran tukufu.
Sura Kausar.
Sura Al-Kauthar. Ni ipi sura ya kwanza kwa mpangilio wa uandishi?
Sura Al-Fatiha.
Ni ipi sura ya mwisho kwa mpangilio wa uandishi?
Sura Al-Nas.
Sura An-Nas. Sura Al-Fatiha ina aya ngapi?
7.
Ni watu wa namna gani waliotajwa katika sura Al-Fatiha?
Walioneemeshwa, walioghadhibikiwa na waliopotea.
Watu wa namna tatu: walioneemeshwa, walioghadhibikiwa na waliopotea. Katika sura Al-Baqara kuanzia aya ya kwanza mpaka 21 wametajwa watu gani?
Watu wa namna tatu: wacha Mungu, makafiri, wanafiki.
Ni uwezo wa Rabbana, wala hapana kushuku. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu. Na tumshukuru Mungu kwayo aloteremsha kwetu sisi walimwengu, ni msingi wa maisha. Twaneemeka wenzangu kidogo na kuzidisha. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.